Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatano. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe, ambapo kwenye taarifa hizi hii leo tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja hadi katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi, ambapo spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi atakuwa na wahutubia watu kuhusiana na katika hafla ya mazungumzo kuhusiana na hali ya taifa hivi sasa. Tutakuwa tunakupeleka huko ambapo mwanahabari wetu naam, tutakuwa na wanahabari wetu ambao wako huko. Pia muungano wa NASA ambao unaendeleza kampeni zake katika kaunti ya Isiolo, tutakuwa tunakupeleka huko moja kwa moja baadaye kwenye taarifa hizi. Na hapa studioni pia tuko naye mgeni Stephen Owoko ambaye pia ana azma ya kuwa rais wa taifa hili la Kenya. Je, anaweza? Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na ni kwa nini anataka kuwa rais wa taifa hili. Na moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka kaunti ya Garissa ambapo maafisa watatu wa polisi wameuawa huku wengine wakijeruhiwa baada ya gari walimokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi sehemu ya Kalan, kaunti ya Garissa. Hili ni tukio la tatu katika kaunti ya Garissa mwezi huu. Wiki jana watu wanne waliuawa katika tukio kama hili walipokuwa wakisafiri kuelekea sehemu ya Liboi, kaunti ya Garissa. Katika tukio jingine lililotokea mchana huu, watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa baada ya gari la msafara wa gavana wa kaunti ya Mandera kukanyaga kilipuzi. Tukio hilo limetokea sehemu ya Simo karibu na Arabia wakielekea sehemu ya Lafey. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni walinzi wa gavana huyo.
Oh, na hii mbona watu wamejaa gari zaidi na mimi sitaingia? Sasa mtu mwingine amekuja.
Naam, kama nilivyokuarifu awali, viongozi wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga wako katika kaunti ya Isiolo ambapo wanaanza msururu wa mikutano yao ya siasa kwa juma zima. Viongozi hao watazuru sehemu mbalimbali nchini katika jaribio la kuwashawishi wapiga kura kuchagua muungano wa NASA katika uchaguzi mkuu ujao, na kupeleka moja kwa moja hadi huko ambapo kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula anazungumza.
Haya, asante. Muko tayari? Mnataka kusikia nini? Mnataka kusikia hiyo? NASA hawa! NASA hawa! Isiolo NASA hawa! Kule nyuma NASA hawa! Asanteni sana. Mtawa NASA. Asante sana. Mimi nataka niongee haraka kwa sababu tunataka tusikie kiongozi wetu baba na pia Vice Deputy President Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Lakini nataka niwaambie hivi, watu ama counties ambazo zina wafugaji ni kaunti karibu 29 Kenya hii, na wakati huu uchumi wa wale wafugaji ni asilimia 10 kwa uchumi wa Kenya. Yani the pastoralists are contributing 10% to the national economy. Na hiyo inaweza ruka juu hata ifike 30% of the economy ikiwa tutakuwa na mikakati ambazo tutahakikisha kwamba mambo ya ukame haitasumbua pastoralists wetu. Sisi katika NASA tunataka tuhakikishe kwamba investment ambayo tunataka tuweke katika Kenya hii iwe investment ambayo itaenda kwa mashinani na haswa kusaidia wafugaji katika Kenya hii. Tabu ambayo tuko na serikali ya Jubilee ni kwamba wameingia kwa mikopo ya ajabu. Hii serikali imekopa pesa kiholela holela, na huo mzigo uko kwa nyinyi wafugaji. Kila mtoto akizaliwa sasa tayari ana deni ambayo Uhuru Na Ruto wameweka, na hiyo deni ni shilingi 90,000 kwa kila mtoto Muborana, Mturukana, Mkikuyu, Mkalenjin. Hawa jamaa hawana msimamo ambao utasaidia taifa letu la Kenya. Mambo ya chakula mumejua, kwa sababu ya haya madeni ndio kwa sababu chakula bei yake imeharibika katika Kenya hii. Na dawa ni kung'oa Jubilee. Hakuna njia mbili, dawa ni kung'oa Jubilee. Kwa hivyo tunasimama hapa tukiwasihi kwamba sisi tunataka serikali ambayo itatumia rasilimali zake vizuri, na jukumu letu la kwanza litakuwa kubwa kupambana na yale madeni hawa jamaa wameweka. Wanaweka miradi ya ajabu, wanaweka projects ambazo ni za kutengeneza pesa badala ya kusaidia wananchi. Na hapa katika Isiolo, gavana wenu amekuwa akipelelezwa sana na wale ambao wanapeleleza mambo ya ufisadi. Kweli ama ni uongo?
Ukweli. Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ukweli.
Mambo pesa za watu wa Isiolo hazitumiki vile zinatakikana zitumike. Zimekuwa zikienda kwa mfuko ya watu kadhaa.
Kweli.
Saa hizi tunaambia walimu hawajalipwa, wale wa ECD. Mimi nataka niwaambie wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Wakati ni NASA. Na sisi kule juu tuliamua kwamba ambitions zetu tuweke kando. Tukaungana, tukasema tutaunga Raila Amolo Odinga mkono. Kwa sababu tuliona tukienda kando kando hawa Jubilee watapenya. Wakati huu tumeziba. Tumeziba pengo ambayo ilikuweko. Na tunataka nyinyi watu wa Isiolo mumwagike kwa polling station siku ya kupiga kura. Wakitoa sanduku moja wanaona ni NASA tupu. Wakiingia kwa sanduku ingine NASA tupu. Wakiingia kwa sanduku lingine NASA tupu. Na wakati huo mtu anawaambia kunywa maji. Wakihesabu polling station moja mnawaambia Jubilee kunywa maji. Kunywa maji. Hiyo ndio mimi nataka niwaombe. Nobody should be at home siku ya kupiga kura. Tunataka tushinde kwa raundi ya kwanza. Hatutaki raundi ya pili. Tunataka raundi ya. Hapo ndio msimamo wetu. Sasa mimi nataka nimalize nikisema NASA hawa. Mko tayari kwa NASA? NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa. Kalonzo njoo NASA hawa.
Naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika.
Asanteni watu wa Isiolo, salamu alaikum. Hamjambo, hata Wameru mugani. Mumeona mfalme wa Turkana, Gavana Nanok, kwa vile ameongea hapa, zote tumekuja leo hii ili tuamkueni watu wa Isiolo na kisha tuambieni Kenya nzima imesema wakati wa mabadiliko ni sasa. Nyinyi mko tayari kwa mabadiliko? ODM, Wiper, CCM, Amani, Ford Kenya, Nasibu, Raila, Kalonzo, ma MCAs wote hawa, gavana zenu hapa. Nitafupisha. Isiolo Ni nyumbani. Wangapi wanajua Isiolo kwa Kalonzo ni nyumbani? Nataka nione hiyo. Huu mnajua ni mkoa, ulikuwa mkoa wa Mashariki. Marsabit, Isiolo, Meru, Embu, Kitui, Machakos, hata Mwingi mpaka huko kuelekea kutokea Taita Taveta kupitia Mtito wa Ndei. Mimi mwaka wa 2007 nilitoka hapa Isiolo nikarauka mchana. Hakukuwa na lami kutoka hapa mpaka Marsabit. Na kutoka wakati huo ndio nikahimiza ndugu zangu Raila na hata Kibaki wakati ule tuweke mkazo mpaka tuunganishe lami na nchi ya Ethiopia. Hata wakati mmoja nilikuja hapa jela Isiolo nikapata watu wa Ethiopia wanaletwa jela hapa Isiolo. Kumaanisha tukifungua mipaka yetu Isiolo, vile gavana mmoja mtarajiwa alisema capital ya Kenya, huenda Nairobi ikaanza kusikia joto ya Isiolo. Kwa hivyo tumekuja hapa tuahidi, wakati wa Isiolo kuchukua nafasi yenu ni sasa. Watu wa Jubilee mliwaona hapa, wakataliwe kata kata. Wangapi wanakataa Jubilee? Mimi nilitoka hapa mpaka Merille River. Sasa kuna lami, hata wakati nikaendelea mpaka Bubisa kutoka Marsabit. Nikasema ikitoka Bubisa itaenda mpaka Moyale kule kupitia Sololo. Kwa hivyo juzi tukaja na Weta, tukaenda Kina, tukaenda Garbatula. Watu wa Merti hata wakati mmoja nipatia kina mama mbuzi na najua maana ya ukame. Wacha hii Ruto kusema yeye ni mfugaji. Mfugaji wa kutoka wapi? Hai, mfugaji. Ujue hapa ile dawa tuko nayo ni kali sana ya NASA. Hii barabara kutoka Moyale kuja Marsabit, Isiolo, ikatia pelekee Kageta, itokee Maua, iende mpaka Sekuru kwetu nyumbani kule kwa Kalonzo, iende katokee Mwingi, iende mpaka na Mombasa. Hiyo ndio barabara itafungua Kenya hii, na hiyo watu wa Jubilee hawajui hata iko wapi. Hiyo lazima tufungue sasa viungo msingi, basic infrastructure. Imesemekana kwamba LAPSSET project tulipoianzisha na serikali ya Grand Coalition, tuliamua kwamba Isiolo will be the one of the most important cities in this country, na ndio sisi tukaanza hii uwanja wa Isiolo. Jubilee waje tu wafungue, ama sivyo? Lakini wafungua, wanajua mwenye kuweka mama alimdunga mimba sio Jubilee, ni Raila na Kalonzo. Sasa mtoto anazaliwa Isiolo Airport, huyo sio mtoto wa Jubilee. Wanakuja tu kufungua mtoto ya wenyewe, wakingojea mambo bado kwa Isiolo, kwa sababu tuko na dream kali, ndoto ya Isiolo kuwe na oil refinery, kuwe na city kubwa ya ajabu, mpaka dunia moja yote itajua Isiolo is an important city. Hata jina Isiolo ni jina safi. Sema Isiolo, sema Isiolo, hiyo jina safi sana. Kwa hivyo lazima nyinyi watu wa Isiolo muwe mstari wa mbele kuleta mabadiliko. Kisha toka Isiolo, hata mimi nilisoma hapa Meru School, ndio nilisalimia Wameru hapa. Wameru nawashukuru sana. Wameru wamehama kwa Jubilee na Wameru murutite bubwega sana, mwarutha bubwega kabisa kukatalia mambo ya Jubilee. Kwa hivyo tuungane zote, watu wa Eastern Province, tulete mabadiliko, tumpatie Raila kura mpaka akiangalia Kisumu ajue kweli Eastern Province imempigia kura, na tukimleta hapa itakuwa ni wazi. Wangapi atampigia Raila kura? Unajua, ukimpigia Raila unapigia Kalonzo. Hata mimi nipigie makofi. Na tuna uzoefu, tuko na experience, tuko na uzoefu, tuko na sifa njema ulimwenguni. Kwa hivyo lazima tukomboe heshima ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo Tutachunga Borana, ama sivyo? Hata Wasomali tuwalinda, sio? Sinaona bwana Miracle. Umeona jamaa anaitwa Miracle. Siona Nasibu, siona Kabelo, gavana wenu, ama sivyo? Kwa hivyo safari hii msisite. Ukiona mtu anabeba alama ya Jubilee usikubali hata kama. Kura zote 82,000 Isiolo ipigwe 99% kwa NASA mpaka Jubilee watetemeke. Mtafanya hivyo? Basi nataka tuambie IEBC, safari hii vile ndugu Makarina aliongea hapa, yule mwanaume alikuwa anaenda na anajisaidia challenge, vile ameongea, amani Kenya itatokana na kufanya haki wakati wa uchaguzi huu. Mimi naamini mwaka wa 2002 wakati tulijaribu mabadiliko na KANU ikashindwa na NARC, dunia nzima iliona amani Kenya. Safari hii tushinde Jubilee vile KANU ilishindwa na NARC. Na mkiangalia kwa ukweli mtaona wale ambao wanajiita Jubilee ni ile KANU ya zamani. Si ni kweli? Wamebadili tu jina. Lakini kuna KANU ya Gideon Moi pia, lakini tunajua hawa ambao ni president na deputy wake ndio wale tuliwashinda 2002. Safari hii Wakenya tupige kura mpaka Jubilee wakiiba wapate bado hawajaiba ya kutosha. Na ndio tunasema IEBC, vile tumesema ile case mumepeleka rufani kubishana na uamuzi wa jaji wa mahakama ambao mimi kama wakili na ndugu Senior Counsel Orengo na Weta ndugu yangu wakili vile vile tunajua kwamba uamuzi huo ulikuwa wa haki. Kwa hivyo nyinyi IEBC msifanye kazi ya Jubilee, kwa sababu wananchi wa Kenya wanaona mkitumiwa vibaya. If you try, ndio tunasema kura zikipigwa kwa polling station zinatangaziwa hapa Isiolo. Ikiwa ni ya Raila na Kalonzo inatangaziwa hapa, hapana kwenda kutangaziwa Nairobi. Wangapi wanakubali hiyo? Wangapi wanakubali hiyo? Nipe Wiper. Sema NASA Wiper. ODM. Ikifanyika hivyo, basi hakutakuwa na nafasi ya wizi wa kura tena. Na nyinyi mnajua kule mkipiga kura kwa polling station pale Kina, pale Garbatula, hapo mkipiga kura zikihesabiwa, sheria inasema yule msimamizi aweke hiyo result kwa mahali imeweka na maagent. Maagent wetu na wapa funzo. Mkimaliza hizo kura zimekuwekwa kwa billboard, ama sio kwa billboard kama ile ya kuti, inawekwa kwa classroom. Unaona hiyo? Zikiwekwa pale, wewe uko na hii kamera ambayo unanipiga. Tuko na makamera 44,000. Hii kila agent atakuwa anapiga hiyo results, unapiga picha pap, unaona, alafu unapeleka straight kwa county, unaona, na ingine unapeleka straight kwa presidential tallying center. Kabla ya saa 8 usiku siku hiyo, siku tarehe 8, tutakuwa tumejua kwamba NASA imeshinda. Tunaelewana hapo? Ni lazima tuongee mambo haya wazi, kwa sababu wakati wa kuzungumza uwazi umefika Kenya hii. Sisi hatutaki tena uhasama. Hiyo ikifanyika, nilisema ushindi wa Raila na Kalonzo hata ni kitu kizuri zaidi kwa Uhuru na Ruto. Watakuwa wamechukua, tumebeba mzigo ambao wameshindwa na kubeba. Si namna hiyo? Vijana watapata ajira. Safari hii 46% ya watu wote vijana wa Kenya hawana kazi. Na huku tunajua Isiolo kama resort city, reli ambayo itatoka Lamu kupitia huku na kwenda upande wa South Sudan na Ethiopia itapitia hapa Isiolo. Na hiyo maana yake ni nafasi nyingi zitabuniwa za vijana wa kazi kupata kazi. Kina mama vile vile watakuwa na nafasi nzuri zaidi. Wazee vile vile haki yao ya kikatiba. Nitawapa siri moja Kwa sababu najua pengine hamjasoma katiba vizuri, ili nimwete ndugu Raila. Katiba inasema we mwananchi wa Kenya ukilala njaa uko na haki kushtaki serikali yako. Kama hukujua, sasa wananchi wa Kenya tunashtaki Jubilee kwa sababu tuna njaa. Hata mifugo zetu wana njaa, ngamia, kondoo, mbuzi, na wao hawajui. Lakini binadamu kufanya kitu ambacho naandika paketi ya unga GOK, hiyo peke yake ni ajabu. Mimi sijaona serikali ambayo inafanya kazi ya kuuza unga, na hiyo unga yenyewe ni scandal ambayo imejulikana wazi na dunia nzima inaona hiyo. Kwa hivyo hawa wanaswe. Wangapi wanasema NASA Jubilee? Si tunaongea vizuri kabisa. Sasa kesho ni Alhamisi, Ijumaa inakuja. Ndugu Waislamu, tuwatakieni Ramadhan karimu. Na ndugu Raila atakuja kusema hiyo. Kawaida ukiwa umefunga Ramadhani, si unakula date ufungue kiu, ndio unafungua masivyo? Lakini date sio chakula. Kwa Jubilee hawezi kuleta date unasema hii ni chakula. Ni kitu muhimu, pengine tuseme asante kwa hiyo, lakini hiyo tuli tu tuli. Na kwa hivyo watu wa Kenya wanataka kwanza haki, na tumesema hapa waziwazi leo kwamba wakijaribu wizi wa kura safari hii, wananchi hawatakubali, hata hawatakubali. And I'm saying peace kwa Kiingereza, amani kwa lugha yetu ya kitaifa, inatokana na kufanya haki wakati ya kura. Bila ukihujumu wananchi wa Kenya ni kama kuhujumu vile Mungu mwenyewe amepanga. Na unajua inasemekana wazi, vile mmekuja Isiolo hapa leo, vile mko na amani, kinyume na yale yametokea hapa sarakasi ya Jubilee, amani tupu. Mjue kwamba hiyo inatokana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Huwezi ukalazimisha kila wakati. Fanya haki, alafu taenda vizuri. Tunajua kina Jubilee vile anafanya. Leo nimeona matatu moja imeandikwa kabla ya kutoka Nairobi, imeandikwa ukidhania umerauka, sisi tumekesha. Kwa hivyo Jubilee wakidhania wamerauka mapema, wajue sisi wananasa tumekesha. Na kwa hivyo wangapi anasema ataenda nyumbani? Basi ndugu Raila, karibu, karibu.
Naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Mambo yabadilika. Mambo yabadilika. Walio chini sasa naona wakiinuliwa, walio nyuma sasa naona wakiwa mbele. Naona heshima zao wanaolia sasa, machozi yanapanguza.
Haya, haya. Asante sana. Galma amenipatia mimi zawadi ya fimbo. Amesema nikienda State House nafungua naye mlango ya State House. Sasa kwanza nataka kutoa salamu. Kwanza, asalamu alaikum. Ameru hapa Mugeni Turkana mata mata nabo. Asanteni. Naleta salamu kutoka kwa watu wawili. Moja ni Gavana Isaac Kiprono Ruto, pili Gavana Ali Hassan Joho.
Tuje hapa na Joho na Nanok, lakini Nanok ndio tumekuja naye. Joho alikuwa ameenda safari ng'ambo, lakini tumekubaliana na yeye baada ya Ramadhan tutakuja na Joho hapa hapa Isiolo. Mara ya mwisho nilipokuja hapa Isiolo kuambia nyinyi mchukue kura, niliambia nyinyi kwamba kumepambauka, sisema kumekucha. Nikamwambia nyinyi amkeni twende wapi? Kazi, sio? Sasa tumerudi hapa na hao wenzangu kuambia nyinyi kazi inaendelea sasa. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ni siku ya mabadiliko. Si mnataka mabadiliko? Mnataka mabadiliko nione kwa mkono. Punda imefanya nini? Punda imechoka. Tuko na sababu, sababu ni 5. Kwanza, gharama ya maisha, njaa, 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 sio? Pili, ufisadi, ufisadi, wizi, siwizi. Tatu, ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana mna kazi? Mama mna kazi? Alafu 4, upotevu ya usalama, sivyo? Sivyo? Vijana hawana hata vitambulisho. Mna vitambulisho? Mna vitambulisho? Mnachukuliwa kama si wa Kenya, wafikiri nyinyi ni wa Somali, nyinyi ni wa Ethiopia, mnatoka nchi jirani, sivyo? Alafu ile ingine ni elimu, elimu ya watoto wetu. Haya yote kujumlisha ndiyo shida ambayo inakumba Kenya. Ndio sababu sisi kama wananasa tumeungana pamoja na tukasema tuko na dawa. Kenya ni mgonjwa na sisi tuna dawa ya kutibu hiyo ugonjwa. Tuna dawa, tuna dawa, tuna dawa, tuna dawa. Hii ndio sababu tunasema tushikane pamoja kama Wakenya. Hapa Isiolo ndio katikati ya Kenya. Tulipokuwa na Kibaki, tulianza mradi ambao unaitwa LAPSSET, Lamu Port, South Sudan, Ethiopia Transport Corridor. Hiyo mradi ilikuwa tunajenga bandari Lamu, tunajenga reli kutoka Lamu kupitia Isiolo, moja na panda naenda Ethiopia, Addis Ababa, nyingine naenda huko mpaka kule Juba. Sawa sawa. Alafu tunajenga bomba la mafuta kutoka South Sudan kupitia hapo Turkana na mafuta mpaka hapa Isiolo. Tunajenga hapa refinery Isiolo. Alafu hapa refinery, kutoka hapa mafuta ya Kenya yote yanatoka hapa Isiolo. Ingine inatoka hapa tunapeleka mpaka kule Ethiopia. Sawa? Sawa sawa. Hiyo mradi imeshinda hawa jamaa. Walikuja wakanyakua ardhi hapa. Hapa na hapa, wananyakua maplot hapa na hapa hapa Isiolo. Sisi tunasema hiyo mambo ya kunyakuliwa kwa plot hapa hatuwezi kukubali. Wana Isiolo mpaka wao wenye plot hapa wapi? Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Sisi vile vile tumesema tukishika hatamu ya utawala hapa, mambo ya elimu tutarekebisha sawa sawa. Wanasema hawa wanajubilia, tukifika Januari elimu ya sekondari itakuwa free. Miaka 5 wamekuwa pale, mbona hawakufanya? Mbona hawakufanya? Sisi tutafanya, maana yake sasa wanaiga mambo yetu. Sisi tutakumbana na mambo ya njaa. Hapa kuna miradi ilianzishwa hapa ya kichinjio Ya ng'ombe na mbuzi na kondoo imekaa pale kama magofu. Sasa Bwana Kuti nasema nataka kuwa gavana, afanye naye nini? Afanye naye nini? Sisi tutajenga hapa meat processing plant ili mifugo zote zinachinjwa hapa, alafu ndege inachukua hapa hapa kiwanja ya ndege ya Isiolo inapeleka mpaka kule Saudia. Sawa sawa. Wafugaji haitakikani wawe mafukara. Wafugaji wana mali, sio? Lakini sasa wafugaji wanateseka kwa sababu ya usimamizi mbaya ya Jubilee. Sisi kama wananasa tuna dawa ya kusuluhisha shida ambayo inakumba wafugaji. Rais anakuja hapa anasema ataleta tende. Tende. Tende si unakula baada ya wewe kufunga. Sasa unafuturu, si unakula tende, sio? Unakula tu hiyo ili ifungue tumbo yako ndio ukule, sio? Kama hakuna chakula, hiyo tende inakusaidia wewe na nini? Sio madharau. Angeanza kwanza kuleta unga, kuleta nyama, sio? Ndio alete tende, sivyo? Ameanza upside down, sio? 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 Maanake hakuna chakula, yeye anakucheka wewe tu, yeye hajui shida na sheria ya Uislamu, sivyo? Mimi kama Raila Odinga najua sana mambo ya Uislamu, najua sheria sana, pembe tano ya Waislamu. Kwanza ni kumcha Mungu, sio? Pili ni ya sala, sio? Tatu ni ya zaka, sio? Nne ni ya hija, sio? Sio, sio? Eh? Eh, eh? Sio? Sivyo? Alafu ya tano ni ya Ramadhani, sio? Na kwa sala tunaanza kwanza na ya alfajiri, adhuhur, alasir, magharib, isha. Sisi yule jamaa haelewi mambo ya Uislamu, ndio sababu anakuja hapa anasema mpige mimi kura, mimi peke yangu, wale wengine mwachao. Tunataka mara hii, hatutaki madoadoa, tunataka MCA NASA, MCA, MCA, bunge, bunge, mama, mama, seneta, seneta, gavana, gavana na rais, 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 rais. Hiyo tunataka Uhuru ajue. Nataka asikie kule anakaa kule Ikulu, ajue kwamba Kenya imebadilika. Si Kenya imebadilika? Imebadilika, haijabadilika? Wangapi nasema Jubilee waende nyumbani? Nione kwa mkono tena. Sisi nataka, juzi mlichukua kura sawa sawa, nataka sasa wameweka mtambo pale ya kwenda kufanya majaribio ionekane jina yako yuko ndani ya hiyo register. Nataka kila mtu ambaye alichukua kura, nenda pale, weke kidole yako pale, uhakikishe kwamba jina yako iko ndani huko. Tuna habari ya kwamba wanatoa majina zingine nje. Mnanielewa sawa sawa? Nataka vijana wote, kina mama na wazee, waende kwenye kituo pale, wahakikishe kwamba majina yao yako ndani katika hiyo register. Sawa? Pili, tunataka tuwe na kamati katika kila polling station, kila kituo ya kupiga kura, Nataka watu watano watano, moja mwenyekiti, mwingine pili ni mkatibu, tatu mweka hazina, nne ni mama, tano ni kijana. Sawa sawa? Sawa sawa? Hawa ndio wote ambayo watachunga kura zetu. Alafu kifika siku ile ya kupiga kura, tutaleta register kwa kila kituo ya kupiga kura. Alafu saa ile kura inapigiwa pale, kama mtu amempiga, jina yake inapigwa tik tik tik. Ikifika saa 3 wanaangalia nani amepiga na nani bado hajapiga. Sasa wale ambao hajapiga, vijana wanatumwa nyumbani kwenda kuwatafuta na kuwaleta wapige kura. Sawa? Hata wagonjwa mnakwenda hospitali, mnatoa, mnaleta, apige kura, arudishwe wapi? Hospitali. Hatutaki hata kura moja ilale. Hatutaki hata kura moja ifanye nini? Nataka kura zetu zote ziingie ndani ya debe. Alafu kisha hiyo vijana mnabaki hapo hapo kulinda kura. Sasa ile wanahesabu na tunahesabu. Wanahesabu tunafanya nini? Wanajumlisha, tunajumlisha. Tunajumlisha, tunafanya nini? Wanarusha na tunarusha. Wanarusha, tunafanya nini? Ikifika kule sisi tunawaambia hao hesabu yetu ni hii, yenu ni ngapi? Sawa? Mara hii mjinga amerevuka. Si mjinga amerevuka? Mrevu yuko wapi? Yuko wapi? Sisi kama wananasa hatuogopi Jubilee. Sisi tunajua tuko na wananchi sawasawa. Tuko tumeshafanya hesabu, tumepimana nao kwa nguvu, tumeona shughuli tumewashinda. Tuko na kura milioni 10 na zaidi, 10 million plus, sema namna hiyo, 10 million plus, 10 million plus, 10 million plus. Kwa sababu Jubilee hawalali, wanaharahara, wamelala ya kutosha, wamelala ya kutosha, sio? Tendawili, tendawili alilala sana usiku, akaamka asubuhi akapata aibu kubwa. Huyo ni nani? Nani? Ameshindwa. Nani? Mpate mji basi. Nichukue Isiolo. Huyo ni mchawi. Unajua mchawi? Yule ambaye ukimbia usiku uchi. Sasa kimbia usiku kama yako uchi. Huyu mchawi alikula ugali, alafu kama hiyo bibi anaenda kufanya sport nje. Akakimbia piti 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 uchi, akachoka. Alipochoka akasema, ah, usiku bado ni mchana, acha nikae hapa kidogo nipumzike, nitaenda nyumbani baadaye. Alipokaa pale akashikwa na usingizi, akalala fo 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 fo. Ilipopambauka akakuta kama sasa jua iko juu na yako pale yako uchi. Akiangalia ng'ambo hii watu wanatembea, akiwa pande hii watu wanatembea. Wale walimuona wakajiuliza, huyu mzee alifika hapa kimo hii namna gani hii? Sawa, hii ndio Jubilee. Miaka 4 na nusu wamekuwa wakilala. Sasa wameamka kama kumepambauka, wanakuta kwamba barabara haijatengenezwa. Sasa anakuja kukimbia, nataka kufungua miradi ya maendeleo, barabara hii iweke lami, mradi ya maji hii itengenezwe, sijui hapa kule nitende. Maana yake kumepambauka. Maana hawa sasa miezi 2 utaweza kujenga barabara, utaweza kuleta miradi ya maji? Hawajaweka leta na hawatafanya hii barabara ya lami ya Isiolo kupitia kule nini mpaka Moyale ilijengwa na nani? Ilijengwa na nani? Isi yao. Yale ingine imebaki yote na ngoja sisi turudi kwa utawala tena, ndio tutajenga tena.
Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi, mkae gangari, mkae gangari na muwe tayari. Maana yake nasema yule mvumilivu kula nini? Mvumilivu bado inaiva, itaiva. Sawa sawa. Unataka mpira? Unataka mpira? Simona timu yetu hapa, simona Kalonzo, simona Musalia, simona Weta, tuko na Ruto, tuko na Joho, tuko na Nanok, tuko na Junet, tuko na Orengo. Simona hawa yote, hata Adan iko sawa. Sasa pande ile kuna Uhuru, kuna Ruto, kuna Duale, kuna sasa.